Kubwa kwa mgombeaji wa urais Bwana William Ruto baada ya Raila Odinga kuamrisha mahakama kumsimamisha naibu wake Rigathi Gachagua kwa madai ya kuwa ameweza kuhusika na uhalifu wa kiuchumi, yani economic crimes, ambapo ni kinyume na katiba ya nchi kwa mhalifu kama huyo kuwa katika kinyang'anyiro cha urais. Kufuatilia amri ya mahakama iliyotolewa kwake running mate wa UDA Rigathi Gachagua kusalimisha milioni 200 ambazo alishindwa kutoa udhibiti ya jinsi alivyozipata, kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga ameweza kumshauri Rigathi kustep down. Raila alitoa madai kuwa Rigathi hafai tena kupigania nafasi ya deputy president baada ya kuhusishwa na wizi, yani kuwa indicted for a crime. Odinga aliongeza na kusema kuwa tayari Rigathi yuko guilty as charged, hata akichukua uamuzi wa kufika kwenye mahakama ya Supreme Court ili kuappeal uamuzi huo wa Judge Esther. Vilevile Raila aliongeza madai kuwa Rigathi kama mbunge wa Mathira amehusika na economic crimes mkadha wa kadha na hastahili kuwa running mate kwenye chama chochote. Nikiyanukuu maneno yake, Raila alisema hivi: "Under section 6 of the constitution, you cannot contest for presidency or be a presidential running mate if you have been indicted of a crime. That means Ruto has no running mate because his running mate has been found guilty of one of the most serious economic crimes in the country. Before he appeals, he is guilty as charged, so let him withdraw." Baada ya court order hiyo, Rigathi alitoa madai kuwa uamuzi huo ulitolewa na lengo la kuharibu performance yake nzuri kwenye mdahalo wake na running mate wa chama cha Azimio la Umoja Martha Karua. Wakenya waliweza kueleza hisia zao kuhusu madai yake Raila Odinga, na baadhi ya comments mitandaoni zilisema hivi. Moja kwa jina Morris alisema, "We have not forgotten that you committed treason by swearing yourself as a parallel president. Also, don't remind us about 1982 coup. You should be rotting underground." Kisha Chomba akasema, "What about you on coup and swearing yourself? Is it not a crime?" Kisha Silas akasema, "Which court will jail this man who caused treason? You need to be jailed. We shall revisit." Kisha Julius akasema, "Even has Azimio has no presidential candidate. He swore himself in. Should we mention that he also tried a coup? What does that amount to?" Kisha Yvette Carol akasema, "We voted for ICC criminals. They were charged with the worst and we still trusted them until ukaleta uchawi kuwatenganisha." Kisha Joseph akasema, "That was the work of the deep state trying to taint Honorable Dr. William Samoei Ruto and Gachagua's names in the last minutes. But that's where we are, na hatutoki kwa Ruto Rigathi until the swearing day." Kisha mwingine akasema, "Do you know the laws that a person must follow when swearing in as a president? Was there a chief justice? Were there instruments of power? Why have you never taken him to any court and prove it? Acheni propaganda eti Raila sworn himself as the Kenyan president." Kisha mwingine akasema, 1982 coup attempt, Uhuru Park swearing in, a clarion calls for the 42 against one brutal chaos, massive destructive demonstration. Even your current running mate once said you should be rotting in jail for treason. We haya basi, nawe mpenzi mtazamaji, maoni yako kuhusu swala hili lake Raila kusema kuwa Rigathi Gachagua anafaa kuwithdraw kuwa running mate wa UDA ni yapi? Fika kwenye upande wa comment section ili tuweze kusemezana zaidi na utueleze maoni yako. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.